Naam, karibu tena mtazamaji na shukran sana kwa kuchagua kutazama jukwaa la KTN, na hii leo ikiwa ni sehemu ya Kilimo Bora, ikiwa ni siku ya Jumanne, tunazungumzia zao la parachichi ama kilimo cha parachichi ama ukipenda avocado. Tutumia neno avocado ili kila mtu aweze kutuelewa. Mtazamaji, kabla ya kuzungumza na Daniel Miano ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Kiambu Chamber of Commerce, tuweze kusikiza baadhi ya wakulima wanasema nini kuhusiana na kilimo cha parachichi. Tupate maoni yao kabla tuendelee.
Hapo mbeleni wakulima walikuwa wanapanda avocado ya kienyeji ile huwa inauza sokoni kila wakati, lakini ni wachache walikuwa wanatumia hii ya kisasa. Sasa wakati serikali ya kaunti tulipoanza, tukapatia wakulima mbegu miche ya fuete. Tulianza na fuete, lakini sana sana hapa tunapanda aina mbili, fuete na Hass.
Juzi nilikuwa napanda miti moja pale karibu nyumbani, mtu alitoka Thika kuja kununua juzi juzi tu, mpaka nikajua kumbe ni kitu ya maana. Hata mi naendesha watu kumwambia panda hii kitu, na watu najua watu vichwa iko tofauti. Iko mwingine naweza kushika kwa haraka, iko mwingine naweza kusikia na kusema nitajaribu mwaka ujayo.
Kulingana na upande wa soko, soko hivi sasa ni nzuri kusema kweli, kwa sababu avocado ni chache, bado huwa wanang'ang'ania na soko, hasa ni kuna soko ya local ama kuuza katika miji yetu, ama sana sana kulingana na afya ya avocado kama hizi huwa wanunuzi kutoka ng'ambo wanakuja kununua.
Na mtazamaji, ni maoni ya baadhi ya wakulima wa parachichi humu nchini. Na sasa basi tuingie kwenye mjadala. Bwana Daniel Miano, karibu sana kwenye jukwaa la KTN, ukiwa mkurugenzi wa Kiambu Chamber of Commerce. Bila shaka umetangamana na wakulima wa parachichi ama tuseme avocado, na pengine tukianza tu tueleze kuhusiana na kilimo hiki cha parachichi nchini. Je, mtazamo wa wakulima na Wakenya kwa jumla ni upi?
Shukran sana Mary.
Naam.
Mmea huu wa avocado ni mmea ambao watu wengi kutoka kitambo wameupanda, ile tu kama wataiweka kwenye fence ama itamea yenyewe, watatupa mbegu shambani, mti wa shade, hawajatilia maanani ile pesa ambao wanaweza pata.
Kama tu mti wa shade. Naam.
Lakini vile muda umekuwa ukija, watu wameanza kuona manufaa ya avocado. Mwaka uliopita tulikuwa Oktoba, around Oktoba tulikuwa nchini China, ile wakati pia rais ndo kuja baadaye. Na wakati tulikuwa na mazungumzo zetu na wale watu wa China, maafisa wa China wa serikali, walikuwa wakati tunaongea Kenya kinaweza peleka kule import and export market, wote walikuwa wanazungumzia tunataka avocado. Tulikuwa tunatoka city moja kwenda mkutano mwingine, wanasema sisi wataka avocado. So kawauliza wataka avocado, hiyo avocado mwaitisha kama mali tulikuwa tunaitwa Foshan, mwataka kiwango kipi? Kasema unaweza pata tani 20 kwa wiki. So kutoka hapo nikajiuliza, kweli haiwezekani. Nikamwambia wacha tukirudi nyumbani, tukiregea Kenya tutakuja tuwape majibu.
Naam.
So tukarudi Kenya mwezi wa Novemba, na huo ndo wakati nikaanza kuongea na exporters, main exporters, na kutaka kujua hii matunda ambayo inatakikana hivi inawezekana. So exporter moja tuliongea naye na anajitolea sana kwanza kufanya kazi na wakulima wadogo. Akaniambia, wacha hiyo China market tunataka kutupeleka sisi, tuko na shida hata ya kusatisfy European market. Already mimi deficit yangu inakuanga kubwa sana ya zile order, hata wakati mwingine naregesha hela. Juu wengine wana book wanakupa hela zote, wanakuambia we make sure umeniletea. So na hiyo nikataka kujua ni changamoto zipi zinatufanya, kwani Kenya iko among in Africa, iko nyuma ya South Africa in terms ya Avocado production. Nikataka kuelewa ni challenge ipi ambayo tuwezi fanya production kama Peru, Mexico na kule kwingine ambao wanaita green gold. So katika hizo harakati za kutaka kujua, nikajua kuna changamoto nyingi sana, especially kwa ile market ya nje. Kuna certification ambao zinatakikana kama Global Gap certification. Na hapa chini local wanataka pia shamba lako liwe na at least kama ni KEPHIS certification. Na hii Global Gap certification nikakuja kugundua hata si kitu kigumu, inasimamia tu good agricultural practices na wanakuelezea vile inafaa kufanywa. So na huyo nikaanza kuongea na watu tofauti kutoka sekta mbalimbali ambao wana deal na avocado, na nikaweza kuwaleta pamoja kampuni 15 kutoka serikali, private sector na kila mtu ambaye anahusika na avocado, because this is gonna be the next ile kitu kubwa sana katika nchi ya Kenya. Actually itakuwa the next third cash crop after tea and coffee.
Lakini sidhani kama Wakenya wamehamasishwa vya kutosha, kwa sababu kuna wakati ambapo naibu wa rais aliwaambia wakazi wa eneo moja waweze kupanda avocado ya kuuza Uchina, na kiliwakera sana, ama pendekezo hilo liliwakera sana, kwa sababu ni watu ambao wamezoea kilimo cha mahindi, pengine sehemu huko za Western watu wamezoea miwa, hata kama wanapata shida na miwa, lakini ukiambia mtu apande parachichi anapata shida. Mfano, kuna yule mbunge pia ambaye aliambia wakazi wa eneo bunge lake wapande pilipili ya kuuza nje. Sidhani kama atarudi bungeni huyo mbunge. Lakini ni mtazamo wa watu. Je, mmefanya uhamasisho kuhakikisha kwamba Wakenya wanaelewa kwamba mambo yamebadilika na zao kama la parachichi linaweza mlipa mkulima mara 5 ama 10 zaidi ya yale ambayo wanaweza kupata, faida ambayo atapata kutoka kwa zao la mahindi ama tuseme miwa?
Uhamasisho hujafanywa vile unavyofaa. Huu ndo wakati actually tunataka kuanza. Katika hii project ambayo tunayo, tulilaunch, tulizindua mwezi wa June, na ilizinduliwa na Peter Biwott, Chief Officer, CEO, Export Promotional Council. Na tunafanya pilot kabla we have mapped up 31 counties zile tutaenda. Kenya, Wakenya wajapata ni number one, wakati nilikuwa naongea maneno ya certification, na number two kuona manufaa kifedha, kuelezewa kifedha. Huu ni mmea ambao utapanda, na wakati napoongelesha wakulima nawaambia utasubiri miaka 2.5 ama 3 kabla upate mazao ya kwanza. Wakati tunafanya hii program tunawatarget wale wakulima watapanda miti 100 kuendelea. So tuna target mkulima akona eka moja. Wale wanapanda mti moja miwili ni sawa, wanaweza panda hiyo, tutafanya kitu inaitwa value addition, lakini ule mkulima atapanda for commercial export, zinaweza muhakikishia kwamba kwa hesabu zile tumefanya na vile soko liko kwa sasa, wakati unapata mazao mbele miaka 2.5, utaweza kutengeneza pesa 160,000 wakati unapouza matunda. Ile pesa utakuwa umetumia katika mpango hiyo hiyo miaka yote kunyunyuzia maji, which is one of our condition, kunyunyuzia maji, fertilizer na hii mipango yote unasikia hizi certificate zote inataka, utakuwa umetumia around your 150,000. Kwa hivyo wakati unapovuna mara ya kwanza ni kama umeregesha pesa yako, lakini sasa kutoka hapo kila mwaka utakuwa unavuna. Harvest ya kwanza mkulima mti mmoja utampa matunda between 50 and 70 fruits, lakini wakati unaenda ku harvest mara ya pili utapata hiyo mmea sasa utakupa between 300 to 400 fruits, na ile cost pia ya production ya kupanda hizi seedlings, mimea na kila kitu haupo tena. Kwa mti umekomaa umeshika sasa ni kuvuna, na kuna jinsi za kuvuna, tunafunza wakulima jinsi ya kuvuna. Kuna wale exporters tumeongea nao wanakuja kununua hiyo matunda, tuna sign contracts nao. Actually wakifanyiwa training ya siku 5 tuna sign contracts nao. Utapata by the time mkulima anavuna mazao mara wanne, tuseme sasa itakuwa almost mwaka wa 5, atakuwa anatengeneza milioni moja 100 and 400, 1,400,000 Kila mwaka.
Kila mwaka.
Na vile mti unavyokomaa ndivyo unaongeza matunda. Utaenda mpaka upate mti mmoja wa kupa
Inamaanisha huu ni mtu mmoja unakupea milioni 1 ama ni shamba ekari moja?
Sasa Ekari moja.
Naam.
Sasa huyu ni mkulima ako na mti kama 150.
Naam.
Yeah. So kwa ekari moja ndio atapata milioni 1 wakati anafanya the fourth harvest. So nimehesabu tumefanya na tukaona ya kwamba hata by the time unaenda kuharvest mwaka wa 10, Utakuwa unapata parachichi kwa mti mmoja 1500 almost to 2000, na mti wako umetunzwa na ukiwa na zile barua, matunda yako ni ya export. So hiyo ndo hamasisho tunaendelea tukielezea wakulima vile inafaa kupandwa kutoka mwanzo, kutoka upandaji wa seedling.
Naam. Naam.
Juu unapata pia kuna wakulima wengine wamepata shida nyingi, unapata wamekimbia barabarani, wamenunua seedling, ule ni ule mti mdogo wa kuanza kupanda, anaenda after miaka 2 nusu anapata hata siwo because kama uko China na Europe wanapenda matunda ya avocado inaitwa Hass.
Naam.
Ya kuna type nyingi ya matunda, lakini kama wale wa China na hiyo wanapenda because ya kitu tunaita oil content. Yeah.
Ukisema hiyo ni gani kwa Mkenya wa kawaida ambao anatazama, kwa sababu anajua kuna avocado ambazo zikikomaa ni ndogo, kuna zile ni kubwa sana, kuna zile zinabadilika rangi, hazibadiliki, kuna zile ambazo ngozi yake ni rough sana, kuna zingine ni smooth.
Yes. Yeah.
Hebu tueleze kuhusiana na hizi aina za parachichi na ni aina ipi ambayo ni nzuri sana ili mkulima akitaka kupanda aiangalie hiyo hiyo ambayo ni nzuri zaidi.
Aina. Yeah. Kuna aina mingi sana ya avocado. Kuna actually more than 400, 400 kwenda juu ya type ya avocado ni mingi sana.
Naam.
Lakini kwa export market, market ambayo ile tuna target, kuna aina mbili sana wanaangalia. Wanaangalia ambayo inaitwa Hass. Hass ni ile ikiiva inakuwa nyeusi, inakuwa more purple, alafu ngozi yake ni rough. Hiyo rough actually kuna watu wanaitanga snake fruit because hiyo ngozi yake ni rough kama scale. Hiyo ni Hass, na kwa wakati huu huo ndo una market sana na una pesa nyingi because ya ile oil content yake. Na bado tuko na aina nani ndogo ile haikui tunda kubwa. Na kuna aina lingine la Fuerte ambao bado ni ndogo lakini ngozi yake ni smooth, alafu color yake ibadilishi, hata ikiiva bado ni ya rangi wa green. Lakini kwa sasa ile market tunafanya na ile consortium imekuja pamoja, kampuni 15 zimekuja pamoja, tuna focus na hiyo Hass because hata contract zile ambazo tumeongea na exporters na wale nchi wanaitisha, wengi wao wanaitisha Hass because ya hiyo oil content. Wanataka hii avocado si kula peke yake. Unajua sisi tuwazoea labda avocado ni ya kula mchele, githeri.
Githeri kwanza. Na sukuma.
Ama kule Europe wanatengeneza wanaita guacamole na hiyo ingine. Kule China actually walikuwa wananitisha wakinielezea mbona wanataka, because nilitaka kujua mbona mwataka hii matunda na wakanielezea apart from eating tunataka mafuta. Hii avocado mafuta inatumiwa mpaka mafuta ya kupika, mafuta ya kutengeneza nywele, mafuta ya kujipaka, mafuta kila kitu. Na China wako na huu ndo msingi ndio wanaanzisha ya kwamba they want to go green. Sasa wanajaribu kuavoid kemikali kabisa kabisa.
Kemikali, naam.
Sasa ndio maana wanakumbatia hiyo na kwanza wanataka hiyo Hass juu ya hiyo oil content sana. Yeah.
Na ni avocado aina ngapi zinapatikana humu nchini ambazo umepata wakulima wengi wako nazo? Kwa sababu kuna wale ambao wako nazo hawajapanda ile unasema Hass.
Yeah.
Je, hii ingine pia inachukuliwa ama ni Hass peke yake?
Hii ingine inachukuliwa pia, exporters wanachukua because ile kitu ni bei yake iko chini, na Kenya nilisema kitu tunaita value addition.
Ama bei yake iko chini?
Tuseme kama ni Amerikani wakikuitisha ile avocado oil, hawataki lile tunda, badala ya kutuma hiyo tunda likiwa hivyo, afako tusiage hapa tutume ikiwa ile oil yenyewe.
Naam.
Na kitu nyingine ni pia ajira. Hivyo ndo hizi manufacturing companies funguliwa hiyo ya kutengeneza hiyo oil, tutume ikiwa final product. Sasa wakati ya kutengeneza hiyo oil, hii matunda pia ya kienyeji itanunuliwa sana. Actually tuwaitanga when tukiongea huko mitaani na wakati tunahamasisha wakulima, tunawaambiaga ile mti wa kienyeji, wanaelewa.
Naam.
Na pia ule mti wa kienyeji pia ni very important because hii mti tunaita Hass inafanyiwa kitu tunaita grafting. Ukipanda una need ile mbegu ya kienyeji uiweke kwenye nursery, ikikuwa tuseme kitu tunasema pencil size, lazima ikatwe, uende kwenye mti mkubwa mzima wa Hass uchukue kitu tunaita scion, ukuje unganishe, ndio sasa upate Hass. Ile Hass hauipandi mbegu yenyewe ya Hass peke yake.
Naam.
Kwa hivyo hii mti ya kienyeji pia ni important sana. So hata wakati watu wanasema kwa hivyo tukate hii mti ya zamani mzee hii tunaita kienyeji, no, hiyo pia tunahitaji because hatuwezi kupanda Hass bila hii mbegu ya kienyeji. Kwa hivyo pia mti ya kienyeji pia ni important.
Naam.
Ni vile wale wakuja wanunue wale wa soko pale, hii soko hapa wananuaga shilingi 3, shilingi 8, lakini pale ya export wale exporters tunaongea nao na wale wako katika hii consortium, tunda Moja la Hass kama uko na certification yote itatoka shilingi kama 20 tunda moja.
Pengine utatuambia hizi seedlings zinapatikana wapi, kwa sababu bila shaka mkulima ambaye anatutazama na pengine hamjawafikia anashangaa atapata wapi zile mbegu, na vile vile utatuambia ni kaunti zipi na ni vipi ambapo wakulima wanaweza kufikia ama kufikia shirika lako. Utatuambia baada ya mapumziko ambayo ni mafupi mno.